Mheshimiwa Spika, nami nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia hoja ya hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Na kwanza kabisa nipende kuipongeza serikali kwa jinsi ambavyo imeandaa bajeti nzuri ambayo kweli kama itakavyokwenda kutekelezwa kwa jinsi ilivyoandaliwa, basi inakwenda kuleta tija na maendeleo makubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nitaongelea hoja tatu kama muda wangu utaniruhusu. Na hoja ya kwanza ambayo napenda kuiongea katika bajeti hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu ni kupongeza jitihada za serikali katika kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na katika ukurasa wa 90 wa hotuba hii inasema kwamba Kiswahili kimetafsiriwa katika lugha rahisi katika vyombo vinavyotoa haki kwa maana ya sheria za nchi, lakini pia Kiswahili kimeendelea kufundishwa katika vyuo vikuu vya nje ya nchi. Sasa Mheshimiwa Spika, hili si jambo jepesi, na wote tunakumbuka kwamba Kiswahili kimeendelea kuwa nembo ya umoja wetu kama Watanzania, lakini pia kimekuwa ndiyo msingi wa ustawi wetu, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetawanyika sana kwa makabila na lugha zetu, lakini Kiswahili kimeweza kutuleta pamoja. Sasa Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizi kubwa za serikali, mimi ninavyoangalia ni kama vile umahiri katika lugha yetu ya Kiswahili na hasa katika lugha andishi unazidi kushuka. Na hii ni kwa sababu utagundua kwamba matumizi ya nahau, semi, misemo, methali katika watumiaji wa Kiswahili unazidi kushuka. Mheshimiwa Spika, niruhusu nitoe mfano mwepesi. Ukiwaita vijana wa darasa la 4 ambao tunaamini kwamba ndio wameweza kujua kusoma na kuandika, alafu waambie hivi, ninaomba mniandikie jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yao wataliandika hilo jina kwa herufi kubwa, lakini wengine wataliandika jina hilo hilo lakini kwa herufi ndogo. Na sisi wote tunajua kabisa kwamba jina kama hilo ambalo ni kuu kiasi hicho linapaswa kuandikwa kwa herufi kubwa. Na ni makosa sana katika vitabu vya dini kulishusha hadhi ukaliandika kwa herufi ndogo. Lakini msingi wa hoja yangu ni nini, Mheshimiwa Spika? Ni kwa sababu hawakujengwa kuelewa tofauti baina ya mambo haya. Na sasa sisi tunataka kukipeleka Kiswahili chetu kama bidhaa kwa watu wa nje. Sasa tunapelekaje Kiswahili kama bidhaa kwa watu wa nje kama sisi msingi wetu hapa ndani sio mzuri? Kule kwetu Ukerewe, Mheshimiwa Spika, iwapo unachochea viazi, maana viazi ni chakula kikuu kwetu, ukianza na moto mdogo mdogo, baadaye vile viazi hata ukichochea sana havitaiva kabisa. Maana yangu ni kwamba kama msingi wa lugha ya Kiswahili utajengwa vibaya hapa chini katika shule za awali, maana yake tusitegemee maajabu huku juu. Na Waingereza walifanikiwa sana kukifanya Kiingereza kikawa ndiyo lugha karibia ya ulimwengu mzima. Na sisi tunayo nafasi sasa. Yawezekana hii ndiyo nafasi yetu kama Watanzania kuifanya lugha yetu iweze kuwa ni lugha ya bara zima, lakini pia iweze kuwa ni lugha ya mataifa mengine. Na sasa sisi ndiyo chimbuko, sisi ndiyo chanzo cha lugha hii ya Kiswahili. Kwa nini wenzetu majirani wafanye jitihada hatimaye watupite? Kwa hiyo nini nataka kusema hapa, Mheshimiwa Spika, kwamba tunahitaji kujenga msingi imara wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika ngazi zote kuanzia zile za awali. Na ikiwezekana tutumie nguvu kubwa kuwaomba wafundishaji wa Kiswahili wapigwe msasa ili watujengee watoto ambao wanaweza wakaongea kwa umahiri, Wanaweza wakaandika kwa umahiri. Na Mheshimiwa Spika, mchango wangu huu usichukuliwe kama mjadala wa nini lugha ya kufundisha hasa katika vyuo vikuu. Hapana. Mimi huwa si muumini wa mjadala huu. Mimi ni muumini wa kwamba kama mazingira yanaturuhusu tuwe mahiri katika lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha yetu ya taifa, lakini pia tuwe mahiri katika lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha ya biashara. Na Mheshimiwa Spika, unapokuwa mahiri katika matumizi ya lugha unakuwa na ujasiri. Yaani huwezi ukaenda mahali umeitwa ukaongee ukatoe mhadhara. Ujasiri utakuja kwa sababu ya huo umahiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja yangu hapa ni kwamba tunayo nafasi kama taifa la kubidhaisha Kiswahili chetu, na kwa jinsi hiyo tuichukue kwa jitihada unganishi. Kama ni vyuo, kama ni watunga sera, kama ni wafundishaji, basi tulishughulikie jambo hili ili hatimaye na sisi tuweze kupenyeza lugha yetu kuwa lugha ya kimataifa, lakini iliyojengewa msingi imara. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo napenda kulichangia ni katika ukurasa wa 29 wa bajeti ya Waziri Mkuu. Na katika ukurasa huo tunapongeza jitihada za serikali ambazo zimeelekezwa katika kuongeza bajeti ya kilimo, kupanua eneo la umwagiliaji na kuweka ruzuku katika mbolea na upatikanaji wa mbegu bora kama mahitaji muhimu ya kufanya kilimo chetu kiweze kuwa na tija. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna jambo hapa ambalo nadhani huwa linasahauliwa. Na jambo hili ambalo linasahauliwa ni la mkulima yule mdogo mdogo. Hapa ndani ya bunge utakuta kuna wizara yenyewe inajinasibu, na ni jambo zuri kwamba tunataka tumtue mama ndoo kichwani, jambo ambalo linapongezwa sana kwa sababu ni kweli Wizara ya Maji wamefanya jambo kubwa sana. Lakini huyu mkulima mdogo mdogo, mimi nilitamani Mheshimiwa Spika, hata kama si katika bajeti hii, tuje na slogan, tuje na usemi wa kwamba ni lini tutamtua mkulima mdogo wa nchi hii jembe la mkono. Mheshimiwa Spika, lile jembe linafanya tu mikono inakuwa sugu, halina tija. Yaani mtu analima ekari nyingi sana, anatumia muda mrefu sana, na kula yake inakuwa ni ngumu na hawezi kupata maendeleo kupitia jembe hili la mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mchango wangu ni kwamba kama haiwezekani katika bajeti hii, lakini tuje na mkakati ambao utamtua mkulima mdogo mdogo wa nchi hii jembe la mkono. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya tatu, naamini muda wangu unaruhusu, ni matumizi ya TEHAMA, mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa sana na hasa ilipoanzisha mfumo ule wa GPG katika makusanyo ya fedha za serikali. Na lengo jingine la kuwa na mifumo hii, Mheshimiwa Spika, pamoja na kurahisisha kutoa huduma, lengo jingine lilipaswa kuwa ni kupunguza ubadhirifu kupitia mifumo hii. Sasa katika ukurasa wa 70 katika hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu anasema kuhusu habari za rushwa. Kesi za rushwa zilizoendeshwa mwaka jana ni 696 na 248 ziliamliwa na 142 walikutwa na hatia. Hasa Mheshimiwa Spika, katika utendaji wa serikali, afisa masuhuli yeye cheki yake ni yule mkaguzi wa ndani, lakini pia afisa masuhuli hawezi kuamua kutoa fedha katika akaunti ya benki bila kuwa na muhasibu. Hivi kwa nini rushwa inaendelea kutawala? Kwa nini ubadhirifu unaendelea kuwepo? Je, ni kwa sababu hatua zinazochukuliwa ni kidogo? Je, hawa watu wanatoa wapi ujasiri? Kwa nini hawana hofu? Na je, hatua zinapochukuliwa zinahusisha kwamba lazima watu watatu au idara tatu, ya afisa mwenyewe masuhuli, ya yule mkaguzi wa ndani na yule muhasibu wake, wote wanashirikiana katika jambo hili. Mheshimiwa Spika, tungetamani kuiomba serikali mifumo ya TEHAMA inayoanzishwa iweze kuwa na lengo la makusudi la kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mrejesho, Ili kudhibiti ubadhirifu wa mali ya umma. Nimalizie Mheshimiwa Spika kwamba wakati mwingine mifumo hii ya TEHAMA inakuwa ndiyo sababu ya hasara kwa wananchi. Mfano mdogo kabisa, mfumo unakuwa uko down pale bandarini, kwa mfano mtu anayetoa gari, alafu siku zikipita hasara inakuja kwa mwananchi, wakati mfumo ulikuwa ni hasara ya serikali. Hebu watusaidie kwamba mifumo iweze kuwa sababu ya kurahisisha, lakini pia kutoa huduma ambayo ni njema, ambayo haimpi hasara yule ambaye ni mwananchi wa kawaida. Kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Spika, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mimi nilikuwa nasikiliza kwa makini Kiswahili kilichonyooka, Kiswahili fasaha. Na hapo nimeasikia maneno mawili tu ya Kiingereza, slogan na down. Naona ni kwa ajili ya uharaka. Waheshimiwa wabunge, tujifunze sisi kama ndio mama wa Kiswahili, basi tuzungumze Kiswahili. Na kama huyu ndio profesa, manake na Kiingereza anakijua. Sasa mwenzangu na mimi basi, kila sentensi ushajaza maneno ya Kiingereza kama vile Kiswahili ndo hukijui vizuri. Haya, sijui kama na Waingereza wakiongea cha kwao wanachanganya na Kiswahili hapo sijajua. Mheshimiwa Godwin Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Mary Masanja ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, mimi nianze kuungana na waheshimiwa wabunge waliotangulia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais hasa kwa kazi kubwa anayofanya katika kutuletea maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, sisi kwa niaba ya wananchi wa Mlimba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Mlimba ilikuwa haina hospitali ya wilaya, lakini hadi sasa ninapozungumza hospitali ya wilaya inakamilika na tunatarajia mwezi Disemba huduma ianze kutolewa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais katika miradi ya maji. Tuna miradi mikubwa ya maji pale Mlimba mjini inayokwenda kutoa huduma katika vijiji 11, ambayo mradi wa Mlimba una thamani ya bilioni 3.7, lakini pia tuna mradi pale wa Mbingu Igima ambao thamani yake ni bilioni 3.6. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo jema kwa wananchi wa Mlimba. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Spika, wakati naingia bungeni hapa kwa mara ya kwanza nilieleza changamoto ya kwanza kwa wananchi wa Mlimba ukiwauliza ni barabara. Changamoto ya pili kwa wananchi wa Mlimba ukiwauliza ni barabara. Na changamoto ya tatu ukiwauliza wananchi wa Mlimba ni barabara. Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wananchi wa Mlimba na kwa dhati kabisa namshukuru. Leo hii tunapozungumza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami inayoitwa Morogoro Njombe Boda yenye urefu wa kilomita takribani 222. Kwa awamu hii ya kwanza Mheshimiwa Spika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kilomita 100 katika loti mbili. Loti ya kwanza ni kutoka Ifakara mpaka Mbingu kilomita 67.5 na loti ya pili ni kutoka Mbingu mpaka Chita pale kambi ya jeshi kilomita 37.5, na hiyo itahitimisha kilomita 100. Na awamu ya pili kwa kilomita zilizobaki Mheshimiwa Rais amepata kupitia mahusiano aliyojenga na taifa letu na mataifa mengine hasa na taasisi za kifedha duniani. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeridhia kufanya usanifu wa mradi wa barabara kipande kilichobaki cha kilomita 122 kutoka Kihansi kwenda mpaka pale Madeke kwa maana ya upande wa Njombe. Mheshimiwa Spika, katika hili tuna kila sababu ya kujivunia Mheshimiwa Rais, na sisi wanamlimba tunasema tunamwahidi ifikapo 2025 tutampa kura zote. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye eneo lingine, eneo la elimu. Na hasa leo hii Mheshimiwa Spika nitazungumzia swala la elimu ya ufundi. Mheshimiwa Spika, hapo nyuma elimu ya ufundi ilikuwa inatolewa katika taasisi tatu. Taasisi ya kwanza ilikuwa taasisi ya sayansi na teknolojia. Tulikuwa na vyuo kama Dar es Salaam Institute of Science and Technology kwa maana DIT. Tulikuwa na taasisi pia ya elimu ya sayansi na teknolojia kule Mbeya, Mbeya Institute of Science and Technology pale Mbeya. Na sasa hivi Mheshimiwa Spika, vyuo hivi viwili vyote vimepoteza hadhi. Leo ukienda Mbeya kuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya, sio taasisi ya elimu ya sayansi na teknolojia. Ukienda Dar es Salaam kuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Dar es Salaam, na sio taasisi ya elimu ya sayansi na teknolojia.
Mheshimiwa Spika, vyuo hivi vimepoteza haiba ya kuwazalisha wanafunzi ambao wanakuwa na maarifa na ujuzi. Na matokeo yake sasa taifa letu tunakuwa na vyuo vikuu vingi na elimu ya chuo kikuu basically kwa asilimia kubwa inaandaa wanafunzi kwenda kuajiriwa. Na sio tu kuajiriwa, inaandaa managers. Lakini elimu ya ufundi inaandaa watu wanaokwenda kuzalisha. Sasa Mheshimiwa Spika, rai yangu na ombi langu na ushauri wangu kwa serikali ni muhimu sasa itazame upya swala hili, na kwa sababu taifa letu lina changamoto kubwa ya kada ya mafundi mchundo. Mheshimiwa Spika, mimi nieleze jambo hapa. Katika safari yangu ya elimu, Mheshimiwa Spika, mimi nilibahatika kusoma vyuo vya maendeleo ya wananchi pale Kibaha. Nilisoma elimu ya ufundi miaka miwili na nilisomea ufundi wa magari na mitambo. Mheshimiwa Spika, vyuo hivi asili yake ni Sweden. Baba wa Taifa alianzisha vyuo hivi mahususi kulifanya taifa letu liwe na vijana wengi wenye ujuzi. Lakini vyuo hivi leo hivi vimesahaulika kabisa. Na nikisema nadhani waheshimiwa mbunge hapa watakuwa mashahidi baadhi, nadhani nikwambia FDC ni neno jipya kwako leo. Kuna vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko Kibaha, pale Ifakara kipo chuo cha maendeleo ya wananchi pale Ifakara. Sasa vyuo hivi ni muhimu kwa sababu vinatoa ujuzi zaidi ya VETA. Wanasoma vijana elimu ya ujasiriamali, wanasoma vijana elimu ya uchumi na fedha, wanasoma vijana elimu ya uhasibu. Sasa ombi langu na ushauri wangu kwa serikali ni muhimu sasa ikatazama vyuo hivi, fedha zipelekwe, na kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, taasisi eneo la tatu la ufundi ni vyuo vya VETA. Na hili namshukuru Mheshimiwa Rais, tunakwenda tumepata fedha halmashauri ya wilaya ya Mlimba na kwa maana ya wilaya ya Kilombero tumepata fedha za ujenzi wa chuo cha VETA, na chuo kile kinakwenda kujengwa pale Mlimba, kata ya Lukolongo, sasa kata ya Mgeti, kata ya Mchombe, kijiji cha Lukolongo. Kwa hiyo hii ni fahari kwa sisi wananchi wa jimbo la Mlimba, hususan wa kata ya Mchombe na kijiji cha Lukolongo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine ninapokwenda kuhitimisha hoja yangu ni eneo la mahusiano baina ya mamlaka za upangaji na Wizara ya Ardhi kama msimamizi wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, hapo awali kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2007 ya mipango miji, mamlaka za upangaji ni halmashauri zote nchini, na mpaka sasa ipo hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, changamoto iliyojitokeza sasa kupitia waraka wa utumishi wa ardhi, watumishi wa ardhi walihamishwa kutoka halmashauri kwenda Wizara ya Ardhi. Sasa nini nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri katika kumsimamia afisa ardhi ambaye yuko kwenye halmashauri yake? Kuna ombwe hapo. Kuna ombwe hapo, Mheshimiwa Spika. Na ndio maana leo hii migogoro ya ardhi imekithiri nchini, kwa sababu katibu mkuu Wizara ya Ardhi yeye ndio mwajiri, katibu mkuu Wizara ya Ardhi yeye ndiyo anayepandisha madaraja ya watumishi wa kada ya ardhi. Mkurugenzi wa halmashauri anaambiwa wewe, na niseme kwa dhati, ukiangalia maafisa ardhi waliokuwa kwenye halmashauri hawatofautiani na tunaita kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuna mtu anaitwa mshauri wa mgambo kwenye ofisi ya wilaya. Yule pale amekwenda kuhifadhiwa na wanashauri na mkuu wa wilaya. Ila mkuu wa wilaya hana mamlaka ya kumwagiza mshauri wa mgambo. Lakini Mheshimiwa Spika, leo hii naitoa mfano. Mkurugenzi wa halmashauri amempangia kazi afisa ardhi. Kamishna wa ardhi wa mkoa naye anamuita. Sasa huyu afisa ardhi anakwenda wapi? Anamsikiliza mkurugenzi wa halmashauri au anakwenda kwa mamlaka yake ya nidhamu?
Taarifa, mwenyekiti.